National Park. Community members from which the herders come from claim that the KWS officers have been intimidating their herders. Speaking to the press in Voi last evening after the herders' release, leaders revealed that some of the herders were released unconditionally due to being first offenders, while others were reportedly minors.
We have arrived here today because KWS, apparently the rangers, have arrested over 25 people of our own in a land that they claim is theirs, but the land is ours. A land that has the name of Alango. Alango, unajua, is a name from Orma community. But that is where they arrest people and they claim that's a national park. And then they bring them here. They leave the cows behind with nobody to take care of them. And lions go and eat the cows and goats. So it's quite unfair. Honestly, it's quite unfair from KWS. Secondly, we have a court order from Garsen ELC that has ordered them not to do anything or interfere with the use of the land in those areas, like Alango, Bisadi, Asakone, Onjila, in any manner whatsoever. They're still arresting people, they're still harassing our people. Even they're using helicopters sometimes to chase the heads of cattle. And some cattle fall down, some of them even miscarriage. We have seen such incidences.
Livestock is very important. Also, there is a dispute of boundary between Tsavo East National Park and Tana River community. That is the area of contention. So the KWS have made it a business to arrest our people, to come and solicit fund from our people, to harass our very poor people who are illiterate. So this is their business. They have been doing it. They have killed more than 14 people for the last 7 years.
Tumefika hapa wakati tulisikia kilio ya watu wetu. Watu kadhaa walishikwa wakiwa wameingia kwa park wakilisha mifugo yao, sababu hawajui kama park iko na mpaka, haionyeshi, na wakati huu ni wa ukame. So walipoingia huko walishikwa na askari ya KWS, waliletwa kotini, walilia kwetu. So kutoka asubuhi tumesimama na wao. Tumeshukuru watoto wameachiliwa unconditionally, wale underage.
There was chaos outside Eastleigh North Police Station with Uber drivers demanding transfer of the area deputy OCS 1 Ndirie Ismail Dis for harassment and discrimination of one of the Uber drivers in Eastleigh. Richard Ouma narrated how he carried a female customer of Somali origin from South B and dropped her at NBBS Mall in Eastleigh, but unfortunately she forgot her handbag in the car. Ouma said they agreed he would deliver the bag and that she was to cater for transport costs from Kitengela to Eastleigh, only to reach Eastleigh and find the customer with a group of family members who assaulted him and brought him to Eastleigh North Police Station as a thief and demanded police to lock him in cells.
Kaanza kumpiga without no reason. Mimi nikakimbia. Mimi naomba hivi. Juu si siku moja hapa tunahangaishwa na hao askari. Na huyu OCS tunaomba aondolewe hapa kwa sababu amekuwa kila wakati kapteni wetu anakuja wanashikwa, kama kuna makosa hao oria wanaachiliwa, yeye anawekwa ndani. Kwa hivyo hii si kesi ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. Tunaomba OCPD OCS wa hapa aondolewe hapa kwa sababu anafeva hawa watu hao hapa. Tunahangaishwa kila wakati. Kama mimi nilishikwa siku ingine, hapa naambiwa ati nimesimama BBS. Nashindwa nitakuja kubebea mtu wapi na nimekuja kuchukua customer hapo. Wananishika wakaniweka pengu, wakanipeleka pale Shauri Moyo, nilienda nikaachiliwa na ngiri 5 without no reason.
After that sasa ile watu wamejua hiyo kitu kisanga imekuja kufika hapa, makapita wakashika makapteni wetu wangapi? Watano. Hao wanawashika na wakuweka cell without kubuku wa OB, na sasa ile tumefika wamewaachilia without any evidence. Sasa ile swali tunauliza, wanawashika kwa nini? Na kwanza kuna madereva wetu wamechapwa, unashikwa na unachapwa juu ya kutetea haki yetu. Na ile kitu imekuwa hapa ni kwa sababu hawa sitataja ka celebration yao kwa sababu hakuna mtu tunataka. Sisi tunauza haki yetu kwa sababu wache mzigo kwa gari na driver amefanya heshima, ametoka from Kitengela na mlikuwa mmesema akileta hiyo gari tutalipa shilingi 2000. Sasa ile driver kutoka Kitengela, sasa ile amefika hapa kwa sababu amekuja hapa OCS ni wa kwao, wakamwitia Watu hao wamemshurutisha achukue mia ngapi? 500. Already huyo jamaa ameshapua na sio kesi ya kwanza. After that sasa kuna wadriver wetu watatu wako kwa lori wanasuguzwa na lori na wengine wawili walikuwa hapa ndani na wameachiliwa. Sasa tunauliza, mtashikaje mtu weke ndani without kubook OB?
Sasa sisi kama wahudumu wa bodaboda, cha kwanza tunataka kuomba kitu kimoja. Sisi kama tunafanya kazi, tafadhali waturuhusu sisi tufanye kazi, tutafutie watoto wetu, kwa sababu saa hizi kwa hiyo wakati uchumi iko juu, hali ya maisha ni ngumu. Unapata umetokea tu, ndio hii umetokea kazi yako, unashikwa shikwa ovyo ovyo, pikipiki yake inawekwa ndani, kuitoa ni shida. Kwa hivyo sisi tunaomba tusikuwe tunadhulumiwa. OCS kwanza huku atolewe.
Kenyan activists have spoken against unsafe abortions that they say are contributing to the reports of high maternal mortality rates, especially in the nation's Kilifi County, where many women and girls undergo the procedure without medical intervention from either a nurse or a doctor.
Mercy Katana says she became pregnant when she was still in secondary school. She says her boyfriend refused to support her and her parents refused to accept her, so she had no other option except to undergo an abortion without the help of a medical expert.
Kutolea pale nyumbani kwa sababu wazazi wangu nawajua tayari.
I couldn't do it at home because I know my parents are strict. I traveled to Mombasa and didn't use anything from the hospital. Instead, I used the traditional method. I made a concoction of soda and local herbs. When I drank it, it caused bleeding. After a while, some discharge came out, but not everything came out. So I had to go to the hospital.
Health practitioners like Mwanakarama Athman Mohammed say Mercy is lucky. Not all women who perform unsafe abortion make it to the hospital.
And you get somebody, maybe the uterus has rotten, gets a condition called septicemia. Septicemia is a very severe state of the sepsis, and most of the time when it goes to the bloodstream, it has to go all through the body, even to the brain. Now we get mortality.
Abortion is illegal in Kenya unless the mother's health is in danger. But doctors estimate that nearly half a million abortions each year take place in Kenya, the majority of them unsafe. Leila Abdul Khair Isaac is the Chief Executive Officer at the Youth